Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu sisi kwa sifa kede kede pale Allah tabaraka wa taala aliposema innaka la ala khulqin adhim. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo ni kwa mara nyingine tena tunakutana katika kipindi chetu kilichopita kinachoitwa Maalumati an Mardhi Darni, elimu kuhusiana na maradhi ya TB. Na katika kipindi cha mwanzoni cha awali tuliona namna gani asili ya TB inavyokuwa, kwamba TB ni maradhi ambukizi yanayopatikana kwa kuambukizwa mtu edha kwa mafua, edha kwa makohozi, edha kwa chafya na mambo mengine ya namna hiyo, au mtu akagusa mate au makohozi au kamasi za mtu ikawa ni ambukizi kwake yeye. Na tukaona ni dalili zipi ambazo mtu mwenye TB ataweza kujitambua ya kwamba yeye amepatwa na maradhi ya TB. Na biidhnillahi tabaraka wa taala, leo ni sehemu ya pili ya kipindi hicho, ambacho kipindi hiki sehemu hii ya pili inasema asbabu maradhi darni. Tunaanza hapo kwamba sababu za mtu kupatwa na maradhi ya TB, asbabu maradhi sallu, sababu za mtu kupatwa na maradhi ya TB. Mwanachuoni na mnukuu, haya si maneno yangu, ni maneno ya watafiti wa dini ya Kiislamu waliofanya tafiti za aina mbalimbali za kuyatambua maradhi, lakini pia wakafanya tafiti katika tiba alizozifundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na tiba alizozifundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, ambapo pale Allah Tabaraka wa Ta'ala aliposema falyanzuril insan ila ta'amihi. Hapa panapatikana pia tiba vile vile ndani yake. Lakini pia Bwana Mtume akasema jitibuni enyi waja wa Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo watafiti hawa wamefanya tafiti za aina mbalimbali. Mmoja ya mwanachuoni ambaye leo ndo nitakuwa naye na ndo nilikuwa naye kipindi kilichopita anaitwa Dr. Shaaban Khalfullah, na mimi nimemnukuu katika uandishi wake wa kuelezea maradhi haya. Leo naelezea maradhi ya TB, na wewe nenda kafanye marejeo katika kitabu chake kinachoitwa Ilaji bil Khalaya Aljadhiiya Thawrati fi Tibb Alhadith. Kafanye hivyo utagundua haya ninayozungumza. Sasa mwanawazuoni anaanza kusema haya yafuatayo, anasema asbabi maradhi darni, sababu za kupatikana kwa maradhi ya TB. Nisikilize ndugu yangu, kama sio wewe mwenye TB basi ndugu yako anaweza akawa na TB. Na ili kujitambua kwamba una maradhi ya TB, rejea katika sehemu yangu ya kwanza nimeeleza dalili za mtu kujitambua kwamba amepatwa na TB. Sasa hapa tuko katika sababu za kumjua mtu mwenye TB. Anasema tusabibu bakteria tusama mutafattiratu siliya. Anasema TB inapatikana kutoka kwa bakteria wanayoitwa kwa lugha ya Kiarabu mutafattirat asiliya, kwa Kiingereza wanaita Mycobacterium tuberculosis. Sasa anasema mardhu darni, maradhi ya TB. Watantakilu hadhihi albakteria min khilali zidadi alma alladhi yakhruju min jismi almusabi athna'i al'ats au alsuali au altakallum. Mwanachuoni Dr. Shaaban Khalfullah anaanza kusema maradhi ya TB yanahama kutoka mtu kwenda mtu mwingine kwa kutumia nyenzo ya bakteria, kwa bakteria wakati wa kupatikana majimaji yanayotoka katika mwili wa mwanadamu. Majimaji hayo yanayotoka katika mwili wa mwanadamu yanaweza yakapatikana aidha Kwa kupiga chafya au suali au kwa kupenga kamasi au takalum au kwa kuongea. Maanake yupo mtu mwingine akiongea unakuta mpaka cheche zinatoka. Sasa katika hali ya namna hiyo ni moja ya njia ya mtu kuambukizwa ya sababu ya upatikanaji wa Mycobacterium tuberculosis au mardu darni au mutafattiratu siliya. Kama kad tantaqilu hadhihi albakteria inda lamsi almakhati alshakhsi almasabi. Tena mwanachuoni huyu Dr. Shaabanu Khalfullah anasema kama jinsi ambavyo bakteria hawa wanaweza kahama kutoka mtu kwenda mtu mwingine kwa kugusa makohozi ya mtu ambaye aliyekushapatwa na bakteria wa TB. Katika hali ya namna hiyo, hizi ni sababu ambazo zinazopelekea mtu kupatwa na TB. Na kama wewe tayari ushapatwa na TB, basi moja ya tiba ambazo walizofanya tafiti wanawazuoni na mimi nikazikusanya na nikaziweka katika package muhimu sana, hii inaitwa Daranu TB. Niambie Sheikh Hamis Suleimani, nataka dawa ya Daranu TB. Mimi nitakuwa najua nini kinachokusumbua. Mimea hiyo imeelezwa na wanazuoni kwa mujibu wa mafunzo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na mimi nimeikusanya na nikaiweka katika package moja kama hii. Na hii si tu kwamba nakufikishia wewe, tayari watu walishaanza kuitumia hapo kabla na tayari zimeshaonyesha majibu yaliyokuwa mazuri, alhamdulillahi rabbil alamin. Naambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nasumbuliwa na TB, nataka dawa yako inayoitwa Darnu TB, na mimi nitakupa dawa hiyo. Ama mwanachuoni Daktari Shaabanu Khalfullah anasema awamilu tuadi ila isabati bimardhi darni, mambo ambayo yanayopelekea mtu kupatwa na maradhi ya TB. Acha zile sababu ambazo zinaweza ndio zikawa ni sababu ya wewe kupatwa maradhi ya TB. Sasa kuna mambo au kuna vitu vingine tofauti na hivyo navyo pia vinapelekea wewe kupatwa na maradhi ya TB. Nini kinachoenda kutokea? Anasema tazdadu nasabatu lisabati bimardhi darni inda almudkhinina wa anil ashkhas alladhina yashrabuna alkahuliya. Sikiliza, kama na wewe upo katika hali hizi, badilika, badilika mapema, usije ukaingia katika tatizo la kupatwa na maradhi ya TB. Mwanachuoni anasema maradhi ya TB zile nasaba zake, sampuli zake za bakteria zile zinazidi maradufu zaidi, hasa hasa kwa mtu ambaye anayevuta sigara. Watu wanaovuta sigara wana asilimia kubwa sana, wana vinasaba vikubwa sana vya kuweza kumpata mtu kupatwa mtu na maradhi ya TB. Lakini pia wal ashkhas alladhina yashrabuna alkahuliya, na wale watu ambao wanatumia sana vinywaji vyenye alkoholi nyingi sana ndani yake, wana asilimia kubwa sana ya kupatwa na maradhi ya TB. Lakini pia anasema kama anna al-ashkhasu almusabina bimaradhi al-AIDS akthar aradat al-isabati bidarni, anasema kama jinsi ambavyo mtu ambaye aliyekwisha patwa na maradhi ya AIDS au ya ukimwi, mtu ambaye alikwisha patwa na maradhi ya ukimwi ana asilimia kubwa sana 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 ya kuweza kupatwa na maradhi ya TB. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atunusuru. Anasema wa hunaka adida min alawamil alukhra allati tuadi alisabati bimarad darni, anasema na pia yapo mambo mengi ambayo au maradhi mengi ambayo kama mtu akiwa nayo maradhi hayo yanaweza kuwa ni sababu mojawapo ya kumpelekea mtu kupatwa maradhi ya TB. Kumbe maradhi yanaweza kuzalisha maradhi mengine. Yaani njoo uone haya maradhi hapa nitakao kutajia kwamba haya maradhi yanaweza yakawa ni sababu ya kuzalisha maradhi mengine ambayo haya maradhi mengine ni maradhi ya TB. Fanaudhu billahi min dhalika, Mwenyezi Mungu atulinde. Na ukiona matatizo hayo, basi jitahidi upate dawa hii inaitwa Daranu TB. Naambie Sheikh Hamis Suleimani, wallahi nimevutika sana na kipindi chako, na mimi nataka nipate Daranu TB kwa sababu yote unayoeleza kana kwamba mimi ninayo.
Wa hadhihi alawamilu tashmul, anasema haya mambo ambayo yanapelekea wewe kupatwa na maradhi ya TB ni kama haya yafuatayo. Moja, maradhu sukari. Mtu anapokuwa na maradhi ya sukari ana asilimia kubwa sana ya kupatwa na maradhi ya TB. Yaani unapokuwa na maradhi ya sukari, elewa ya kwamba maradhi ya TB ni kama rafiki yako au kama kivuli chako unatembea nacho, yaani muda wowote ule, yani utakuwa nacho tu. Lakini pia kitu kingine tunasema marahil nihaiya min maradhi alfashal kulwi, anasema ni ile hali ya mtu kuwa na tatizo la maradhi, yani kufeli kwa figo. Mtu anapokuwa na tatizo la kufeli kwa figo, basi mtu huyu pia ana asilimia kubwa ya kupatwa na maradhi ya TB. Kwa hiyo kwa wale ambao wenye maradhi ya sukari, kwa wale ambao wenye maradhi ya kufeli kwa figo, wallahi maradhi hayo yanatibika. Wallahi nakwambieni, sukari inatibika, wallahi tallahi billahi, yanatibika. Niamini hayo ninayokueleza, wallahi niamini hilo. Maradhi kufeli kwa figo kunatibika, lakini ingawa sio mada yangu huko nachomekea tu, ila ninachokielezea kwamba mtu anapokuwa na sukari na mtu anapokuwa na kufeli kwa figo kunapelekea mtu huyo kuja kupatwa na maradhi ya TB. Lakini kitu kingine, suu taghdhiya, ulaji mbovu wa vyakula, ulaji wa vyakula ambavyo visivyokuwa na maana katika mwili wako vinapelekea upatikanaji wa TB katika mwili wako. Kwa badilisha ulaji wako wa chakula ili uijenge afya yako vyema, la sivyo tarajia kukumbana na TB katika mwili wako. Lakini pia utakapokuwa na tatizo hili linapelekea upatikanaji wa TB, nalo ni baadhi anwai saratani, baadhi ya saratani fulani fulani zikiwa katika mwili wako, basi kuna asilimia kubwa ya wewe kupatwa na maradhi ya TB. Lakini kitu kingine, istikhdami aladwiyati allati ta'mal ala tathabbut jihazi almanaa, utumiaji wa dawa zinazoenda kuongeza nguvu chembe chembe hai za damu, yani red blood cell. Utumiaji wa dawa zinazoenda kuongeza nguvu ya zile red blood cell, white blood cell, yani ziendelee kufanya kazi vizuri au kuziamsha zifanye kazi vizuri. Utumiaji wa dawa hizo pia upande wa pili wa shilingi zinaenda kusababisha maradhi ya TB. Lakini pia kitu kingine, istikhdami aladwiyati allati ta'malu ala ilaji marad as-sirtani, utumiaji wa dawa za kansa za saratani pia nazo upande wa pili wa shilingi, yani unatibia kutibia saratani, lakini upande wa shilingi zitakusababishia kupatwa maradhi ya TB. Ama kitu kingine tunasema kwamba istikhdami aladwiyati allati ta'mal ala ilaji mardhi kuruna, utumiaji wa dawa zinazoenda kutibia korona. Utatibia korona, lakini upande wa pili zitakuachia TB. Lakini kitu kingine tunasema istikhdami aladwiyati allati ta'mal ala ilaji mardhi sadafia, kupata utumiaji wa dawa zinazoenda kutibia maradhi ya sadafia. Maradhi ya sadafi ni kama maradhi ya kunyambuka ngozi, sijui ni iteje yani. Hizo utumiaji wa dawa hizo zitakutibia hizo sadafia, lakini nyuma ya hapo zitakuachia tatizo la TB. Lakini kitu kingine tunasema istikhdami aladwiyati allati ta'mal ala ilaji maradhi adh-dhaba, utumiaji wa dawa wa kutibia maradhi ya dhaba. Dhaba ni zile nywele zilizokonda zinakuwa zinapukutika tu, yani kuna mtu anakuwa katika hali ya namna hiyo. Sasa dawa hizo licha ya kutibia maradhi hayo, nyuma ya hapo kunapatikana maradhi ya TB. Sasa pia jiangalie TB yako umeipata katika hali ya namna gani? Je, katika mlorongo huu na wewe umo?
Na kama umo, basi hiyo ni moja ya sababu pia zilizopelekea wewe kupatwa na TB. Nini suluhisho? Suluhisho kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, kwa namna alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mimi napitia njia alizozitumia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na njia alizozieleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, tunaenda kupona maradhi ya TB edarani. Wallahi nakwambia hii hapa inaitwa Daranu TB. Naambia Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka dawa hiyo Daranu TB. Wallahi unaenda kutibia maradhi yako kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Njoo kwangu hali ya kuwa ukiwa na iman, kama jinsi Mtume wa Mwenyezi Mungu aliposema katika kitabu cha Qur'ani, Allah anasema inni dhahibu ila rabbi sayahdini, anasema mimi namuelekea Mwenyezi Mungu ndiye atakayeniongoza. Kwa hiyo na wewe ukija kwangu unakuja kuchukua Daranu TB, nenda ukisema kabisa mimi naenda kwa Mwenyezi Mungu kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, kwa kupitia Sheikh Hamis Suleimani nitaenda kupona maradhi yangu ya TB. Wallahi unapona kwa idhini yake subhana. Ipate hii, na mimi hii sijaianza mwenyewe, bali ni tafiti za wanawazuoni ambao wameyaelezea maradhi na wakafanyia tafiti maradhi, na kisha wakaja kufanya tafiti ya vyakula ambavyo tunavyokula sisi wanadamu vinaenda kuponyesha TB, na vitu hivyo wakavikusanya na wakavieleza, na mimi nikavikusanya pia nikaviweka katika package hii, na vimeonyesha majibu yaliyo mazuri sana, wallahi majibu mazuri sana ya kutibia tatizo la TB. Mmoja ya mwanachuoni, nikupe tu marejeo tu uende ukafanya marejeo, ni mwanachuoni huyu anaitwa Daktari Shaabanu Khalfullah, ambaye ameeleza katika kitabu chake kinachoitwa Al-Ilaji bil Khalaya Al-Jadhiya Athawrati fi Tibb Al-Hadith. Ukiangalia kitabu hicho utaona makubwa aliyoyaeleza kwa uhurma na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, kabla sijakuaga, nipende nikwambie kwamba hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, na hiyo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala, na kila zuri itakapotoka, basi mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kufikiwa na taarifa hiyo. Nikuage kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.